Dar es Salaam, Tanzania leo imeungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya ualbino, ambapo serikali imeahidi kushughulikia changamoto zinazowakabili watu wenye ulemavu, wakiwemo wale wenye ualbino.
Aidha, katika kuhakikisha hilo linatekelezeka, serikali ya awamu ya tano imebainisha kuwa imewachagua viongozi makini watakaohakikisha wanafuatilia na kutatua changamoto hizo kwa haraka ili haki zao za msingi ziweze kupatikana. Akizungumza kwenye maadhimisho hayo jijini Dar es Salaam, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu watu wenye ulemavu Dr. Abdallah Possi amewataka watu wenye ualbino kujiona wapo sawa na wengine kwa kupata haki za msingi ambazo zinalingana na watu wasiokuwa na ulemavu, kwa kuwa binadamu wote ni sawa, huku akiwataka kuachana na tabia ya kujinyanyapaa kwa kujiweka tofauti.
Moja ya juhudi anazozifanya sasa ni kuhakikisha namna gani kunakuwa na namna bora ya kupata vifaa saidizi. Vilivyopo sasa vingi vinaagizwa kutoka nje, kwa hiyo gharama ya uagizaji ni kubwa. Vile vinavyotengenezwa hapa nchini vinatengenezwa kidogo, vingi vinatengenezwa, lakini bado gharama yake ni kubwa, kwa sababu malighafi nyingi inayotumika inatoka nje.
Umoja wa Mataifa Tanzania utaendelea kufanya kazi kwa pamoja na serikali na Tanzania kuwasaidia watu wenye ualbino nchini katika maeneo yote, hasa kijamii na kiuchumi.
Kuisimamia serikali itunge sera na sheria ya ualbino ili kulinda uhai wao na maslahi yao. Tunaamini kuwa hivi vitasaidia kurahisisha kazi za kipolisi, pia mawakili, waendesha mashtaka na mahakama katika kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa waliofikiwa na madhila ya ukatili dhidi ya binadamu.
Katika maadhimisho hayo, Channel 10 ilizungumza na baadhi ya watu wenye ualbino ili kupata maoni yao kuhusu changamoto mbalimbali zinazowakabili na hususan iwapo wangepata fursa ya kukutana na rais wangemweleza kitu gani?
Kwanza uono wetu hafifu. Kwa hiyo nyuma, mtu akikaa nyuma darasa anamsikiliza mwalimu alafu aje aandike na kuwa ni vigumu. Ni bora akae mbele, yani walimu pia waweze kutusaidia kwa hali na mali tuweze kupata elimu bora.
Maana sisi tunavyoishi tunaishi kwa kunyanyaswa sana, wengine hatuna haki zetu za msingi, tunatengwa, kwa tunauliwa na tunavyouliwa, wengine ndio hivyo wanavyotuua na kamatwa, wanaachiwa. Kwa hiyo mimi ningeomba rais angetusaidia angalau hata kuna niliu kutuwekea ulinzi zaidi.
Wengine tunaishi ambapo ni vijijini, tunalala ila tunaogopa, tunahofu. Kwa hiyo namwomba Mheshimiwa Rais, na namkubali kwa jinsi alivyoingia na kwa kazi yake namkubali. Kwa hiyo namwomba Mheshimiwa Rais aliangalie hili kutuwekea ulinzi. Yaani hata japo atokee hata askari hata lisali moja usiku tu aje akuchungulie vipi fresh, ingetutia moyo.
Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.